إن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بلغ رسوله نبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم ببصائرنا أبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tungali tuendelea na Qasas al-Quran al-Karim, utoaji kisa wa Qur'ani takatifu. Utoaji kisa Qur'ani ni tofauti na utoaji kisa wa kitabu chochote, sababu Qur'ani yaelekea ina hadaf na ina hakika, haina kufumbaza. Maana kile kisa kinatolewa kwa hadaf, kula litakalo kula lilengwalo lina hadaf nafsi ya kutoa kwake, na kisha kuna na uhakika. Hakuna kisa cha kupangwa wala hapana hului wala hakuna kuongeza mpaka kile kisa kwa kizuri zaidi. Hapana, ni kisa kwa kwamba ni hakika thabita, na lengo la kisa ni hiki, na watu wapate nafuu namna gani. Jana tulikuwa tukieleza Nabii Musa na Nabii Harun, na hao ndio mitume wakubwa katika mitume wa Bani Israeli, na hakuna mtume mkubwa katika Bani Israeli kama Musa, kwa ijmaa ya Bani Israeli wenyewe. Sasa baada ya kumalizika Nabii Allah Musa, tumeletewa mtume mwingine na Nabii Allah Ilyas. Nabii Allah Ilyas naona kisa chake cha ajabu na kazi yake kubwa aliyofanya. Nabii Allah Ilyas ni mtume, alikuweko sehemu za Sham na alifanya kazi kubwa kulingania watu katika dini, na kazi yake kubwa alipambana na sanamu ambao kwamba watu wana itikadi naye. Sanamu huyo ni wa ajabu, sababu wenyewe walikimuitakidi na walikitoa muujiza yao, walikiona, kumbe muujiza ya takhayuli tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa inna Ilyasa la min al-mursalin. Habari ya kwanza ni hiyo, hakika huyu Ilyas ni katika mursalina. Naye hadi katika mitume 25 waliotajika ndani ya Qur'an Karim, ambao sisi wajibu tuwajue baina yao. Wale mitume 25 kila Muislamu lazima wajue, si lazima kuhifadhi maina Adam, Idris, Nuh, Hud, lakini ujue. Ukitajwa Ilyas ujue ni katika wao, ukitajwa Idris ujue katika wao, ukitajwa usidanganyike kabisa. Sasa ni mtumi katika mitumi waliotumilizwa katika zama zao, na yeye kauli ni nguvu zaidi katika mitume wa Bani Israeli. Idh qala liqaumi, aliwaambia jamaa zake, ala tattakuna, hamumchi Mwenyezi Mungu? Hii ndio risala ya mitume wote, walingania takwa, walingania ikhlasul ubudiyya, kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada tu, asiabudiwe sio kwa yeye tu. Na kila mtume alikuwa na lengo lake, na kila mtume alifanya bidii kitu kama hiki akija tena nikilingania tauhidi tu. Wala alikuwa afundishi kwa mzao, ni mbona mna tauhidi hii, mbona tauhidi hii hamuna, mbona mbili mnazo, moja hamuna. Hii ni mipango imepangwa baada yake tu. Tauhidi ni tauhidi, maana tauhidi ni sharuti sigawanyike, ndio itakuwa tauhidi. Ikigawanyika itakuwa ule tauhidi wenyewe umepotea.
Sasa jamaa wamekwenda kutupangia kwa tauhidi vigawanyo tatu: tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma wa sifati. Sasa staajabu za hizi alopanga nani? Ukiondoka baadhi ni ulama, ulama hawakupanga, ni wao wamepanga. Na katika kaida ya Ibn Taymiyyah, jambo lolote likienda peke yake hutumia ibara kama kuna watu wengi kwa bwana yeye. Wadhahaba kathiru min ahli ilmi, utasikia kathiru min ahli ilmi, utafikiri kuna wenye elimu wengi wana hivi, kumbe ni yeye haitakidi una elimu nyingi. Ile kathiru min ahli ilmi ni yeye haitakidi kuona elimu nyingi. Na wakati mwingine utakwambia lam nara fi hadhihi masala mukhalifa, kumbe imekhalifiwa na watu wote. Na wakati mwingine hutola tawili za kimuujiza, ni hodari sana, maanake mtu alimpa elimu ya hali ya juu sana, hakumpa akili, kwa sababu sasa ile elimu yake ilikimbabaisha na akijaribu kusarifu watu sana. Aliulizwa katika fatawa zake, je, kutawasali kwa mtume yafaa? Basi badala ya kudai yafaa kwa dalili kadhaa au haifai kwa dalili kadhaa, alisema tawassulu huwa al-iqsamu ala Allah, kutawasali ni kumwapia Mwenyezi Mungu, na kumwapia Mwenyezi Mungu ulamai wamepinga wote. Tosha kupeka pale amepinga la yuqsamu illa ala Allah, sharti wapie Mwenyezi Mungu peke yake, mpaka ufanye namna hii, mpaka namna hii. Na waliopinga ni Imam Shafi, waliopinga ni Imam kadhaa, waliopinga utaona hii leo kuna, lakini Imam Ahmad wajawaza Ahmad atawassula linabii khassa, lile la tawassul imeta Imam Ahmad peke yake ndio amejihusisha kutawassul, lakini hakutuambia Imam Shafi kwa amekataza namna gani, Abi Hanifa amekataza namna gani, na kumbe ni mdanganya. Imam Shafi maskini haiwekani kwa kupinga. Imam Shafi alitawassul, ametawasali kwa Abi Hanifa mwenyewe, ambaye nilikuwa Baghdad nikiwa na haja nenda kabrini kwa Abi Hanifa nikaomba dua na Mwenyezi Mungu akajibia Imam Shafi mwenyewe. Imam Shafi tasali kwa ahli nabii, kana ahli nabii tariati wa hum ilayhi wasilati. Na maimamu wote takriban, Imam Maliki alipoulizwa nikaenda kuzuru nielekee kibla au nielekee kabri, akana wa kaifa tasrifu wajhaka an rasulillah, kweli utaweza kuogombea mtume uzunguko wako vile kwenda kile mtume huyu wewe kile huku haitomkilika kabisa, kwa sababu hiyo wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam, na mtume wasila wako wewe na babako Adam, babako Adam na wewe wasila wako ni mtume. Sasa katika maisha akatupotezea na hutumia sana hapo mahala pakwani waliweka fatawa alipouliza, je, ziara ya Mtume swalla salam hasa yafaa? Akana haifai, kwa sababu ziara ya Mtume hasa ni maasia, na safari maasia hufai kuhusu salati, hufai kufanya kadhaa, hufai. Sasa katokea masala mengine, safari maasia ye kisha kwamba na ndio kata fulani ndio na mwanachuoni kadhaa ndio. Sasa ukisoma zile ibara zake na akili yako kitoto toto utafikiri kwa huyu mtu amesomea sana hapa. Kisha baadaye kwambia hadithi za ziara zote ni dhaifa, kumbe hadithi za ziara zote sahiha. Kwa bahati nzuri kumetoka mwanachuoni katika wanazuoni kwa hai na wenye elimu hali ya juu sana, Mamduh Said Mahmud, ambaye kwamba huyu huko Dubai na ni mwanachuoni wa hali ya juu kabisa. Ametoa kitabu chake lazima talabatul ilmi akipate cha Mtume Raful Manara fi takhrij hadithi tawassuli wa ziyara, kueleza hadithi ya tawassul na ziara zote ni sahihi. Si yeye alioanza, Al-Imam Suki alifanya, Abdul Haqi alifanya na wangapi alifanya, lakini yeye amekwenda kuzikhariji kwa njia zake zote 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 mpaka amekwambia ni muhali kuwa hadithi hizi zitakuwa si sahihi. Na mwanachuoni yuko Dubai, alhamdulillah, tumekutana naye Dubai, tumesikia elimu yake, tumekutana naye Maka.
Katika baadhi ya majalis kwa Said Muhammad Al-Maliki tumeona ni mtu ambaye kwamba una elimu ya hali ya juu kabisa kabisa kabisa, na ni katika watu atakawatu fakhiri naye. Amechukua kitabu chake kikubwa cha taarifu ambao kwamba karibu mujallad 6 7, ukisoma utamjua mtu ajua kweli kweli. Na tutanabahisha, usiambie hadithi dhaifu ukaitakidi hadithi yote dhaifu. Ule akwambia waelewa, ukwambia hadithi hii amepokea fulani, kupokea fulani, kupokea fulani, wa hadha alhadith, maana hadha alhadith bihadha alisnad ni dhaifu kwa isnadi ile, na hakuna hadithi yote sahihi ile inayo isnadi dhaifu. Hadithi yote ambayo kwamba ni sahihi lazima kuna na isnadi dhaifu. Sasa takajulikane ni kwa isnadi gani. Kisha utakiwa ni muhadithi, una swala mbili zitakazoweza kuuliza. Kwanza, udhaifu wake uko wapi? Akikupanga kama amesoma darasa kitabu yeye, maana udhaifu wake kadhaa kadhaa. Kwani imekuwa kwa njia ngapi ni hadithi? Hapo ndio njia gani ngapi? Imekuwa kwa njia moja. Alikwambia ni nani kwa imekuwa kwa njia moja? Ule kueleza kwa imekuwa kwa njia moja. Sababu wao hulakiniwa tu. Hulakiniwa tu. Hata kuna kisa kimoja tekesha sana, baba hakusoma kabisa na kijana amesoma sana. Sasa ule kijana yuko na mahali amepata hadhi, imekuwa ni shekhe, watu na kumheshimu na kumtanguliza na baba maskini katamani kwenda kumtembelea kijana chake, akaenda kwa mimi mwanangu na hadhi kuliko ni shekhe mkubwa, na mimi lazima niitie hadhi kama ile. Kaangalia baadhi vitabu zikubwa zikubwa, Fath al-Bari na Al-Mughni, akanunua na yeye katika kama masanduku. Mwisho ni kwa sababu kwa baba yake shekhe imetokea na vitabu yake mikubwa mikubwa. Jamaa akasema, shekhe mambo ni yule, je babake? Sasa wale jamaa kana tupate baraka kwa ushie babake shekhe. Kila kijana kwanza, baba shekhe, tunataka kuuliza. Babake akasikiza baba. Ule kijana kama baba, uulizwalo lina fihi khilaf. Lolote utakalo kuulizwa wewe, hata kama alijua namna gani, na fihi khilaf. Kile kijana kwanza kama babake shekhe, tukuuliza furudhu udhui ngapi? Kama fihi khilaf. Fi khilaf namna gani? Kama hapa masala kijana changu sasa, hapa masala watoto kama kanjua kijana kama na fi khilaf. Kwa Shafi 6, kwa Abi Hanifa ni 4, kwa Imam Ahmad ni 9, si kwa nani kadhaa. Yule kijana kama kweli fi khilaf. Mwingine katika kamuuliza mtume wa haki ni nani? Kama fi khilaf. Namna gani? Kama kamuuliza kijana changu, kama yule mtume wa haki tu, takauliza mtume wa haki katika Uislamu. Mtume wa haki katika Uislamu Sayyidina Muhammad. Na kula dini kwa mtume wao ni wa haki. Nimekosea na kuuliza. Huyo mwaka akamuuliza baba yake shekhe, Mungu ni wangapi? Akaba fihi khilaf. Mungu ni wangapi? Fihi khilaf. Akaba Mungu sasa Mungu katika Uislamu ni mmoja, musimalize. Kijana akisoma sasa usiku aliinuka, akamwambia baba, kwa hisani yako na kuomba usiniharibie kazi yako, uondoke sasa. Maana tumeshakuuliza mpaka Mungu, kesho siku utauliza kitu gani? Maana baada ya Mungu hakuna tena. Afadhali uondoke sasa. Akamlazimisha babake atoke sasa usiku na mabegi yake naende zake. Asubuhi babako kwa wapi? Kameondoka. Basi ndio fi khilaf, chochote fi khilaf. Tunatanabahisha hadithi ni elimu ina istilahi hali ya juu kabisa, namna ya kusahihisha, namna ya mukabala, namna ya kuielewa, namna ya mafahimu yake. Sio kwamba hadithi ni dhaifu na wewe ukakubali kuwa ni dhaifu, pengine hadithi ile mutawatir hasa, lakini yule mtu amekuuliza uhodari kwa sababu yeye amesoma na ajua namna ya kupambana. Ndio kwa sababu hiyo tunaona Al-Albani mara nyingi sana hadithi una kauli tatu. Kitabu hiki kitakuwa sahihi, kitabu hiki kitakuwa ni hasan, kitabu kile kitakuwa ni dhaifu. Kwa nini? Kwa namna hii?
Maanake aliposoma kitabu kile alikisoma hadithi kwa njia isnadi sahihi, kaandika sahihi. Aliposoma katika kitabu hiki alisoma kwa njia isnadi hasani, akamwambia hasani. Aliposoma hapo upande ule alisoma katika isnadi ambayo kwamba ni dhaifu, akakwambia kwa ni dhaifu. Sasa utaona mara nyingi sana una tanakudh, kama aliandika Hasan Sagaf Tanaqudhat al-Albani, una tanakudhati nyingi sana, na ukwambia hapa na kadhaa, hapa na kadhaa, hapa na kadhaa, sababu wale wanazuoni wa hadithi hasa wana tahari ya kujua katika kauli tatu ni amua ipi, kama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alikwambia hadithi pahala popote kwa ni hasani itakuwa ni hasani, habadiliki tena. Alikwambia kwa sahihi itakuwa ni sahihi, sababu amesikilia daraja ya kuhakikisha. Maana watu kwa muhakikina katika hadithi ni wachache sana, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na Al-Hafidh Subki. Subki hodari zaidi ni Taqiyuddin, maanake Subki ni 10, Subki si mmoja, Subki ni 10, na kila mmoja alikuwa ni hodari kumshinda mwenzani wake, lakini abrazuhum alikuwa ni Taqiyuddin, kisha ni kijana chake Tajuddin. Hawa Subki wawili ndio maarufu, lakini kuna Bahauddin, hata kuna Subki mwake akula Ahmadi na mwake akula Ali. Yule Ali ni baba, Ali ndio huyo Taqiyuddin. Sasa yule Ahmadi bado kuna shabab, asomesha darasa, atoa elimu za ajabu. Babake akapita katika darasa akasema, durusu Ahmad khairun min durusi Ali wa dhaka inda Ali ghayatul amali. Durusu Ahmad zilikuwa ni bora kuliko za Ali, maana kijana chako unapoeleza uzuri kuliko mimi. Na hii ndio moyo wangu umetulia kwa alhamdulillah, nimepata kijana aweza kueleza kunishinda mimi. Basi usisikie aina Subki kwa yule mtu mmoja, ukasikia aina Ibn Asakir ukafikiri ni mmoja. Ibn Asakir akaribia wanane. Abrazi yake yule mwenye Tarikhi Dimishka, huyo ametunga kitabu cha ajabu Tarikhi Dimishka, 74 mujallad. Tarikhi Dimishki tu, Tarikhi Dimishki sio ya Sham, ya muhimu tu, 74 mujallad. Basi idh qala liqaumi ala tattaquna, tuko katika tauhidi. Tauhidi ni tauhidi tu, haina taksim. Zile taksimu zote ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Kwa sababu sibangani ati kuna uluhia, kuna rububia, kuna tauhidi, kuna ishrak. Basi ima mtu muwahidi au ni mushriki, ama kuna hili una hili una hili. Hii ni mipango imepangwa na aliyotia nguvu ni Ibn Taymiyyah, na wakashika kina Abdul Wahhab kafanya ndio dawa yake kubwa sana, amekuwa yeye kutangaza tauhidi. Ibn Taymiyyah kwa mwanachuoni wa hali ya juu kabisa kabisa, lakini Abdul Wahhab kwa mwanachuoni kwa mtu ayua tu, kwa sababu yake kusoma kitabu cha Abdul Wahhab uko hukubabanulia masala kiilmia, lakini Ibn Taymiyyah kata kutembeza kutembeze, na wakati mwingine akudanganye ya kwamba watu ukisikia hatutawasali wakitegemea ile hadithi al-ama, in kana sahiha, ikiwa hadithi hii tasihi, lakini hadithi kama hili ina makadhaa ina kadhaa ina kadhaa, ambayo kisha kuta baharini kwa maana umetakidi hadithi si sahihi, kisha mbele amekwenda kukwambia wal hadithi sahihi. Baada ya mambo matatu maana ni kwamba wal hadithi sahihi. Sasa huko umeshakusahau wewe, na ukitaka kumjua alomwandama ni al-Imam Taqiyuddin al-Husni. Taqiyuddin al-Husni alimwandama akakueleza namna gani atumiao ibara sizo. Basi hawa walikuwa kazi yao atadruna baalan, mwamlingania huyo Baal. Baali ni mwenye kutawali leo, mume akula Baali, na lugha nyingine Baali ni mke, na watu ya sana tuna Baali ni Rabbi, ni Mola, mwamlingania Mola mwingine sio kwa Allah. Watadharuna ahsana alkhaliqina, na wamwata ahsana alkhaliqina. Sasa Baali nani? Baali ni sanamu alikuwepo sehemu za Sham katika Syria, mbele ya Dimishki, akiabudiwa na watu walikuwa na itikadi naye sana, walikifunga masafari masafa mbalimbali, na walikuwa na itikadi kubwa sana, mpaka wakamjengea mui wakauita Baalbek.
Ule muyu uko mpaka sasa wankula Baalabaka, na ni muyu una tarikhi ya ajabu na una miujiza ya ajabu, na muyu kama hono huko, na alama ile ya sanamu iko, na alama majumba yao yako, na kuna pango za ajabu. Utakwenda kuingia ndani utaona majiwe yamesimama, huyu ni mtu ataomba dua, huyu ni mtu kama rukuu, huyu ni mtu ametegemea, huyu na ni majiwe tu. Watu funga safari kwenda kuyatembelea, ni katika vitu za ajabu katika tarikhi. Watadharuna mawada ahsana alkhaliqin, katika fili ya Kiarabu ni tadharu wayadharu. Fili hili madhi tu haina na masdari, haina fili madhi yake, na ingawa kaida iko ni wadhara yadharu, lakini hakuna Mwarabu yote atumia fili madhi wadhara, wote tumia fili, haitumika kwa fili mudhari peke yake na amri basi. Hutumika fi'il mudhari yadharu, tadharu, tadharuna, dharhum, dharuhum, lakini hakuna wadhara wala hakuna wadhirun wala maudhurun. Ni fi'ili wenyewe Arabu wamesalihiana. Na hapa ndio takutanabaisha kwa pande zote mbili. Lugha yoyote ina kaida, wenyewe wamefanya istilahi, hufai kukhalifu. Ukikhalifu siko ni hodari, huwa wewe umeiharibu ile lugha. Kiarabu kina kaida zake, huwezi kwenda kuizalisha fili. Kuna ingine ni mudhari tu, hata amri haina, kama falam yasi ladhina yaiasu, utaona fili mudhari tu na ikiweko na ukiona leo la tayasi, sio kwa mbio mimi ile tayasi kwa sababu yaiasi ni ya kuyua. Falam yasi ladhina hawakuyua, ambao kwamba yaiasi kama hili watu wa Kiarabu wametumia kwa fili nyingine, hawaisi ndio kuyua, ndio yaiasi hao, sio ile yaiasi kata tamaa, ile iko madhi na mudhari ya isa wa yaiasu ya asa fa huwa yaisu, ile balito kwamba yaiasi ya kuyua. Basi na Kiswahili ndio kabisa, kwa bahati mbaya sana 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 sana, wale wasiojua Kiswahili ndio tupangia Kiswahili, hawajui Kiswahili kabisa, wamekuwa ndio waongoza wa Kiswahili. Basi kuzaliwa tu maneno hayana mezani, hayana kaida. Na sisi Waswahili hasa tumekuwa Kiswahili hatujui, tumekuwa tukapangia tena, huzua kaida zao na huzua yao sampuli, utakwenda kuona wamezua maneno mengine Waswahili hawaneni, hata kama kaida hukubaliwa. Utasikia mtu kwamba nimekwenda kupiisha pasipoti yangu, kupiisha ni kuipasha upya, kupiisha. Waswahili kwamba hakuna kwambia kupiisha, walianza tangu kuzeeka mpaka imekuwa kupiisha, mpaka imekuwa basi na mengi na mengi sana. Basi ukisikia kwenye redio hawa mabingwa wa Kiswahili au bwana Kiswahili maskini kimepata taabu sana. Kiswahili yenyewe kimekuwa hutungwa tu, hupangwa tu, na hasa kwa Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa. Sasa kula kwanza kuonesha hodari na kula kuonesha hodari mpaka aharibu cha asili. Lugha ina kaida, lugha ina istilahi zake, lugha ina mapokezi. Lugha yoyote, hata Kiingereza huwezi kuzalisha, huwezi kuzua leo neno lako la Kiingereza, mengine haingezwa zitu, mengine haingezwa. Wewe ukisoma Kiingereza utaona kilima chaweza kunenekana, lakini sio neno kunenekana, kwa sababu wake wenyewe wazungu hawakubali kitu kama kile. Chaweza kutafsirika kama kifupi, lakini hawatumii. Tuomba mtu katika lugha yoyote afuate istilahi ya lugha ile. Lugha yoyote ufuate istilahi ya lugha ile, usizalishe lugha kwa sababu upotofu wako. Sio kama ni watadharuna, na Qur'an hutumia sana tadharuna, maana yake kuata bila kujali. Kama ile wadaa ni kuata lole, lakini kuata kwa kukusudia. Dahu waate kwa kukusudia, yadauna waata kwa kukusudia, lakini yadharuna waata tu hata hawana habari kama. Ahsana alkhaliqina, mamwata bora zaidi wa kuumba.
Allah rabbakum. Hii ni badali ya ahsan al-khaliqina au ni asubayani. Allah rabbakum, mamuwada hoyo Allah rabbakum wa rabba abaikum al-awwalin, na baba wa wazee wenu wa nyuma. Mwenyezi Mungu ndiye baba wenu, ndio Mola wenu na ndiye Mola wa baba wenu wa nyuma. Na mara nyingi watu hukumbushwa baba zao, sababu hakuna mawaidha makubwa kama mababa. Maanake baba ni silsila ambayo kwamba fupi sana. Hakuna nasaba fupi kama nasaba ya kizazi chako, ni fupi sana. Maanake utaka kuhesabu ukoma watatu au wanne amekufa, namna utakufanya bidii. Babako pengine huko alhamdulillah, babu yako pengine huko ni neema zaidi, babu ya babako pengine huko, hii ni ajabu kabisa. Basi huwezi tena kwenda mbele. Babu ya babu yako shida sana, sidhani kuna mtu na babu ya babu yake. Sasa ukianza hapo ni mpaka kwa Adamu, ukianza yule aliyokufa ni mpaka kwa Adamu, hakuna tena kwa katikati kuna hai. Kwa sababu hiyo utaona nasaba ya kifo ni nyingi sana. Wa almar'u illa mayitun wa ibnu mayitin wa dhu nasabin fil mayitina ariqi, hakuna mtu yote ila ni maiti, babake amekufa, na nasaba katika kufa yenye misingi. Kila mtu na nasaba waliokufa yenye misingi, walio hai ni watatu, ni wawili, ni wane kizidi, lakini waliokufa ni wote mpaka mwisho wa nasaba, kwa sababu nasaba yako bora ni ya waliokufa kuliko nasaba yako ya walio hai. Huwezi kupata watu 10 dunia mzima kwa wako hai, bali ni muhali hasa. Sasa ndio hiyo aba na sana hupenda kusumuliwa sisi kwa wazee wetu, sababu wazee mara nyingi kwa bado hawayapotea, lakini wapoteao ni vijana. Kisha ikaendelea ile upotevu, ikaendelea upotevu, ikaendelea upotevu mpaka tena ukasikia mwisho. Fakadhabu, pamoja yote wakampinga na walipata taabu, na Mwenyezi Mungu aliambia Ilyas, kama sisi tumekupa nafasi wewe, ukitaka kuwazuilia riziki wazuilie. Akawazuilia riziki, hakuna chochote, hakuna mvua, hakuna chochote, miaka mitatu wakaangamia wanyama wote wote na miti, watu wakana shida kubwa, na yeye akaenda kaisita sionekane. Baada yake jamaa akahumzegea tena, wakataka kufanya ubaya, akaenda kwa mwanamke akaisita tena. Ule mwanamke kwa bahati una kijana ankula Ilyasa. Ilyasa ule kijana alikuwa ni mgonjwa sana. Basi ule mwanamke akampokea na akamweka, akamwombea dua kijana chake, akapoa pale pale. Akawa huyu Ilyasa ni mfuasi wa Ilyasa, akamwamini na akamwambata, akaenda na yeye. Ilyasa alipokuwa mzee na akawa tena hayawezi tena, na Ilyasa bado kale barobaro. Basi Mwenyezi Mungu ambaye umeangamiza watu wengi, kana kwamba hawakuasi kama wanyama wa nini wa nini kwa zile. Akaambia Rabbi, kweli mimi umenitia utungu sana, maana kule kutolea ujeuri sana, lakini kama namna niliwatia adabu kwa kuwakosesha, hata niwatie adabu kwa kupata, niatia mimi. Hapo ndo kawaombea dua, wakakundukiwa na maisha hali ya juu kabisa. Lakini Ilyasa alipoondoka, makamu yake akashika Ilyasa. Ilyasa alishika makamu ya Ilyas, na wote katika mitume wa ulul azmi. Sasa fakadhabuhu, wakampinga. Na yoyote mwenye haki lazima apingwe, na yoyote mwenye haki mpaka apate maadui. Wakadhalika jaalna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin, likulli nabii tumejalia ya kila nabii. Hii nabii ni yuu kabisa, basi chini likulli wali, Likulli da'in likulli, lazima una adua min almujrimin. Kuna watu mujrimi hawakutaki tu. Hakuna mtume yoyote ambao alikwenda mimi mtume, oh ni mtume tumekuamini sote. Hapana, atapata shida, atasumbuliwa, atapigwa, ataadhibiwa, watamfanya zituko mpaka ule mtume hata idha stayasa rusulu wadhannu annahum qad kudhibu, akate tamaa hasa ile mtume, mambo yameharibika bwana. Atahum nasruna, hapo ndio nasra Mwenyezi Mungu. Mpaka ufanye kazi uonekane mmeshindwa kufanya kazi kama hii, hapo ndio atahum nasruna. Fa innahum la muhdharuna, basi wote wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye adhabu. Illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwataua waokoke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine bila mitume hueta adhabu. Hapa kuna swala utauliza, mbona siku hizi kumekuwa zituko zingi duniani, mazilzala mengi, maawasifi mengi, manini mengi, mbona kumezidi? Sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena akhiru zamani kutakuwa kuna mahusufi mengi, kutakuwa mazalazili mengi, kutakuwa fitna nyingi, kutakuwa na zituko zingi. Na sasa ni akhiru zamani, na hasa khusufu, kugondomea ardhi, kughariki ardhi, kupandiwa na maji ardhi, utaona iko nyingi sana. Sasa katika ajabu Mwenyezi Mungu amejalia na Amerika naye apata adabu kama hivi. Ile Amerika kupata adabu mahala pake, maana yeye ndio udhio wa Uislamu, yeye ndio mwenye balaa zote. Lakini kitu cha ajabu, alipopatikana Amerika na shida, dola zile za Kiarabu ambao kwa matajiri wamesaidia kwa mamilioni ya madolari kusaidia Amerika ili asisumbuke Amerika. Mamilioni, wenye 500 milioni, wenye ngapi milioni, wenye ngapi, mamilioni yamemiminika Amerika mpaka imekuwa ni ajabu. Haikupata wiki mbili Waislamu walipatikana na zilzala kama zile kina Pakistani na wapi, na mpaka sasa wana shida. Watu milioni 2.5 hutembea kwenye baridi, hufisana kwa njaa, hawezi hata kusimama, hawezi. Maanake katika hali ya dhiki ya mwisho, nchi za Kiislamu tu. Arabu hakuna na pesa. Sisi kuna bwana mmoja peka 20 milioni dolari basi, lakini wako na shida, watakiwa blanketi, watakiwa wapatiwe mahaima. Ni Waislamu tu. Kwa nini Waislamu kupatikana na mambo kama yale? Ima ni tamhisi au ni madhambi yetu kwa yamezidi. Wale usione Pakistani, wale usione Afghanistani, wale usione ni Amerika, na popote pamkinika.